Ule mwanamke alikuwa anachukua ile maji ya choo, anaenda anampikia chai, mtoto anakunywa. Hii maji ya kuosha nyumba hii, nikikwambia mtoto wako alikuwa anakunywa nitakuwa nimedanganya?
Hey, Steve naye hapa umevuka mipaka.
Steve, We are talking about my husband and my house help sleeping together in my house behind my back.
Ulishindwa kumpea mtoto kijana, nimempea.
Ukiangalia wewe uliniacha hapa, angalia. See what, angalia. See, angalia.
Mpaka unamshika.
Sasa kukasirisha, nimekuwa
Mnanikasirisha. Nini ni
Madam June,
nikidhani hizi blender zote ni zangu.
mbaya na nyinyi wawili?
sikia nikuambie. Unaona hata mamake ananijua, nimeenda hadi kwao.
Nimekuwa nikidhani hizi blender zote ni zangu.
My people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe my people maze, na tutashukuru sana. So kwa historia ya June, kwa nimeita Mama June hapa, ilikuwa daktari akuje before hata tuanze, lakini Mama June akainsist anataka kuongea na Mama Steve na Steve mwenyewe hapa, sababu ni watu wamejuana kutoka kitambo, sio watu wamejuana kutoka juzi. June alipelekwa kwa kina Steve hapo mahari sijui ka ili exchangewa ama iko exchangewa, hiyo ni mambo yao. Wakaelewana Steve ako single, hajaiko hata na girlfriend yoyote. Ndio baadaye tukakuja kugundua kumbe Steve na Dorah wako na mtoto mwingine mkubwa pamoja. So mambo ilikuwa mingi. So before hata ilikuwa niite daktari, but Mama June kusema anataka kuongea na kina Steve hapa, wako na hizi reason pamoja. So ikabidi sasa niite daktari at least aturivilie mambo kadhaa, sababu kuna ile mambo ya birth certificate, picha za mtoto na nguo za mtoto zenye zina miss. Alafu pia kuna siri fulani fulani hao angependa kujua in case maybe biashara ziko na maybe ule mtoto wa June alikuwa na treat waje time June alikuwa huko majuu. So mambo ni mingi lakini daktari akifika hapa tunajua mambo itakuwa sawa. Daktari, ukoaje baba?
Mzuri sana Oscario,
Maisha yanakupeleka aje? Imekuwa long since tuonane.
imekuwa muda mrefu, maisha yananipeleka mzuri, na nilipokea simu yako I think ni last week, na ukanielezea mambo, nikakwambia niko safarini na nikipata muda nitawasili, na nimepata muda na tumefanya kazi pamoja na singekuangusha.
Ndio.
Nimetokea na nimefika, na ulinielezea jambo kidogo la msichana na mzee wake, na nikakaa chini nikaangalia, ila sitataja mambo saa hii.
Ndio daktari.
Nitapenda msichana anieleze kwa upana. Yes, na nashukuru sana, na kwanza ningewasalimu, alafu tabia msichana wakati aniambie nini kinaendelea tafadhali.
Mko salama daktari, mko sawa si ndio?
Tuko sawa. Yeah.
Sawa daktari, maybe msichana ataongelea, atakueleza story yote and then from hapo utajua utaitake it from wapi daktari, si ndio?
Ndio, nataka nielezee. Ndio, nimeona sitaki nikudanganye Oscario, kwa sababu unanijua, nimeona mambo mengi, na hata nikiwa hapa hivi nimekaa, huwezi jua, lakini ninaendelea kuona mambo mengi na si mazuri.
Mambo mengi.
Siwezi kudanganya ati naona mambo mazuri, hapana, naona mambo mazito sana, na wacha Mungu atusaidie tutatue hii sawa sawa. Yes.
So June, maybe unaweza eleza daktari mali story ilianzia, where the rain started beating you, ndio tukafikia hapa, and then from hapo tutajua venye itakuwa, sababu wewe na mom mlikuwa mnataka sana daktari akuje na amekuja, amekubali wito akakuja. So utamuelezea though alishaona kidogo kwa kioo, na and then from hapo utajua itakuwaje mami.
So daktari, mi kwanza ni kukusalimia. Mimi ndo naitwa June na nimekuwa part of familia kina Steve for quite a while.
Jibu ni huyu, jibu ni huyu, ndio.
Huyu. Huyu kijana hapa.
Na huyu ni nadhani ni mama yake, na huyu ni mama yako, na ni vizuri kuleta wazazi pamoja ndio tusuluhishe jambo, na nikidhania wazazi wakishindwa ndipo mimi
Naingililia.
naingililia. Ni sawa sawa, nimeshika sasa. Yes, sasa msichana aendelee tu. Yes.
So nimekuwa married na Steve for a while na tulikuwa tumeanzisha biashara na mama yangu na Steve akakuwa stakeholder.
So time nilipata mimba nilijifungua msichana wa kike, na hiyo time hatukuwa na mtu wa kazi. So nikajaribu kutafuta kwa agencies, but Steve akani discourage, akaniambia anajua mtu kutoka kwao nyumbani mwenye anaweza leta atufanyie kazi. So yule msichana akakuja, akakuwa msichana mzuri sana, msichana mtiifu, ana abide na laws, anafanya kila kitu vizuri. Tukakuwa kama sisters. Nikamchukua venye yako, nikaanza mpaka kumpatia off ya weekend. So ikafika mahali huyu msichana akapata mimba. So venye akapata mimba akaniambia, na mimi my decision was to send her back home, aende ajifungue. Akiweza kujifungua, akiweza kurudi sawa, akishindwa pia ni sawa. Lakini Steve akakuja akaniambia, unajua yule ni msichana, tumemsaidia, ametusaidia, ametusaidia kulea, ametuchungia nyumba, ametuchungia mtoto, nini nini. Si tumfanyie tu kumwambia asanti other than kumpeleka home, si abaki tu hapa na sisi. Mi nikakaa chini nikafikiria, nikaona yenyewe ile matendo huyu msichana ametufanyia, hakuna pesa inaweza mlipa. Hakuna, there is nothing we can give yenye inaweza mlipa. So mi nikasikizana na Steve nikakubali. Then after some time nikaenda majuu kwenda kufanya kazi, to look for greener pastures. So nikiwa huko ikafika mahali huyu msichana akaanza kukua ni kama hayuko comfortable kwenye yako. After every time ananipigia simu, hello, uko aje, nini nini, mi nataka ukuje home. Nashinda nikimuuliza umekuja kufanya nini, nakuja kufanya nini? Ananiambia kuna vitu bwanako anafanya na mi ningependa sana ukuje ujionee. Nikamwambia hawezi niambia na simu, nikajaribu kumpersuade aniambie na simu, anakataa. Ananiambia vitu zenye huyu bwanako anafanya hata si vitu zinaweza semeka kwa simu. Hizo ni vitu tu nafaa kukuambia one on one. So nika have kukuja mapema. Nilikuwa nafaa kukuja sometime next year, but nili have ku bring my visit huku home ikuje huku mbele mbele. So venye nikakuja, Steve na huyo msichana ndo alinichukua. So venye walikuja, yule msichana akaweza kuniambia wamekuwa wakilala na yeye kwa kitanda yangu. Nikaweza kuwafukuza. So venye niliwafukuza after wameenda, documents za mtoto wangu, picha za mtoto wangu na nguo za mtoto wangu zikapotea. Nikajaribu kuwaambia, hata tukakuja na Oscar tukajaribu kuambia walete hizo documents, wakaanza kusema mimi nimepagawa. Sasa daktari, tumekuita hapa siku ya leo utusaidie tu kujua ukweli. Tujue venye mtoto wangu amekuwa akiishi nikiwa huko majuu, na nguo zake ziko wapi, hiyo passport iko wapi, na document zake ziko wapi. Juu bila hizo vitu hakuna kitu mtoto wangu naweza mfanyia. Hata siwezi sema ni mtoto wangu, juu sina proof ni mtoto wangu. Na pia tunataka kujua kama biashara yetu inaendelea vizuri ama hawa watu wako na biashara ingine ndani ya biashara yangu na mamangu. Ni hayo tu daktari.
Asante, asante msichana, nimekusikia na umeniambia kuna msichana ambaye alikuwa msichana wa kazi na ukampata analala na bwana yako, na nadhani ya Oscario, sijui kama mimi ndo nakuuliza hii swali.
Ndio daktari.
Huyo msichana si wamekuwa wakilala na huyu jamaa,
Amekuwa akilala na yeye kutoka kitambo.
na vile kwa simu ulinipigia wako na mtoto?
Wako na mtoto mwingine alizaliwa kwa kitanda ya huyu June, kwa hiyo boma ya June, na kuna mwingine alizaliwa kitambo kidogo akiwa high school. Huyu Steve na huyo msichana alikuwa high school, kumbe alikuwa amejuana kutoka kitambo.
Oh, kwa sababu nimeona huyu Steve alinjua huyu msichana mbele ya huyu.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka uclarify. Yes. Sasa Oscario, nadhani tumekuwa na wewe muda mrefu na hii mambo ya usherati tumeiona, na hii si kesi ya kwanza,
Ndio daktari. Ndio. Mingi sana. Si ya mwisho.
si ndio?
Ndio.
Na wanaume wanafanyia wanawake wao hivi kwa wingi, na msichana ameniuliza kuhusu mtoto, biashara na maisha yao kwa jumla, na ningependa kuanzia na Steve kwa sababu yeye ndo chanzo cha hili yote. Nataka kukuambia Oscario, unanisikiza vizuri?
Nakusikiza daktari.
Huyu Steve na huyu mwanamke, yani mamake, sio watu wazuri, sawa sawa.
Hawa watu ni wachawi. Nilikuambia.
Unaona? Huyu mtu alitoa wapi? Huyu ni daktari ama ni mchawi?
Nikuulize, huyu ni daktari ama ni mganga?
Daktari amesema nyinyi ni wachawi na mkubali.
Huyu mmemtoa wapi?
Na mbona mnaleta daktari hapa?
Mtulie, mtulie, sijamaliza kuongea,
Umeanza kuchemka mapema.
wanachemka mapema, utulie. Sasa Oscario, hawa watu wawili wako hapa kando yangu,
Si watu wazuri.
Nimesema si watu wazuri. Sawa sawa.
Ndio daktari.
Ni watu wako na mipango mabaya. Na tabia.
Wewe unaleta vita kwa hii boma.
Na hamtafaulu.
Mipango gani? Mipango gani? Juu kwa
Wewe
Not succeed.
sababu hakuna.
ni kama umeongwa ndio kuje kuongea matope hapa.
You will not succeed.
Unaona
Mama
You will not succeed.
all along mmesema, all along wametuita umewachawi, kumbe nyinyi ndio mko na uchawi.
Wewe si daktari mzuri.
Simwache daktari aongee.
Eh?
Huyu mtu mlimtoa ni wa familia yenu ama?
Wacha daktari aongee. Wacha daktari aongee.
Daktari mgani huyu?
Oscario, patia daktari mic.
Patieni daktari nafasi aseme Kenya anasema.
Daktari mgani huyu mwenye anagonganisha mamiji ya watu?
Mbona mnajitetea? Mnadhani macho zetu hazioni venye daktari anaona?
Huyu ni mtu mumeongana ukamleta hapa.
Ni sawa. Patia daktari mic aongee.
Oscario,
Ndio.
unaona hata wao wameshtuka. Unaona? Wacha niachie hiyo hapo. Msichana alikuwa ameniuliza swali, si ndio?
Ndio.
Msichana, ukiwa nje uliacha mtoto. Sawa sawa. Na nikiangalia kwa hiyo nyumba kuna watoto wawili.
Ndio.
Kuna mtoto wa ule mfanyakazi na kuna huyu mtoto mkubwa kidogo wako. Yes, si ndio Oscario?
Ndio daktari, hiyo ni kamili, iko correct.
Mtoto huyu ndio ni mkubwa kidogo. Yes, si ndio?
Yeah.
Kazi sijakosea?
Yeah.
Yes, kwa sababu yeye ndio nikiangalia hapa naona yeye ndio alizaliwa wa kwanza. Na mama, ukiwa nje mtoto wako alipitia mateso mengi. Mnanisikiza?
Na wanakusikiza daktari.
Mtoto wako alikuwa anafanyiwa hivi. Mama, nataka unisikize. Ule mwanamke alikuwa anachukua ile maji ya choo, anaenda anampikia chai, mtoto anakunywa.
Mama
Wewe,
Una mtu
anapikiwa peke yako ama na wengine?
mtoto wangu.
Mjukuu wangu anapikiwa chai na maji ya choo.
Hebu daktari,
Uongo. Huu ni uongo.
Hebu daktari, sema tena hiyo kitu.
hebu kidogo tu mama Steve.
Tuambie tena.
Hamjanisikiza vizuri. Unaona kwa hii choo ya siku hizi, kwa sababu mimi situmii, natumia ile choo ya kitambo. Hii choo ya siku hizi kuna hii maji inakuanga imebaki hapo. Ule mwanamke alikuwa anaenda anachota, anapika chai, kwa sababu ule si mtoto anaenda shule mapema, anamwekea, anamchemshia, anaweka majani, anamupea, anakunywa.
Ngoja, daktari.
Steve,
Mjukuu wangu anafanyiwa hivyo vyote, wewe ukiwa wapi?
Mtoto. Si niliwaambia nyi mnafaa muangaliwe kama vichwa zenyu zinafanya kazi vizuri.
Mwanamke mwenye ulileta kwa nyumba.
Hizo vitu zenye
Mtoto Steve, mtoto wako anakunywa chai ya maji ya choo na uko sawa nayo? Imagine ingekuwa wewe. Yaani mmenitesea mtoto to an extent
Hiyo ni
Steve,
mnamkunyisha maji ya
uongo.
mtoto
choo.
Hiyo ni uongo.
anateswa ukiwa wapi?
Hiyo
Maji ya choo
Kwani hata
ni uongo.
Steve.
wewe una uchungu na mtoto wako Steve?
hizo vitu zenye daktari
Maji
Ni uongo.
anasema ni uongo.
ya choo.
Ni uongo.
Daktari mgani huyu? Daktari
Hiyo
Maji ya choo.
mgani?
ni uongo. Huyu mmemtoa wapi?
Hey.
Huyu mganga mmemtoa wapi?
Huyu mtu ametolewa wapi?
Daktari,
Mnamwamini?
Patia daktari nafasi aendelee.
hebu nyamaza. Daktari, kuna vitu zingine unataka kusema?
Daktari mgani huyu mwenye mnaamini? Kwani huyu mtoto ndiye alikuwa anakunywa hiyo maji ya choo peke yake?
Daktari, huyu mtoto wa June, mtoto wa June ule Dorah anachota maji kutoka kwa choo, anaweka kwa chai, anapea mtoto wa June akunywa ndo aende shule.
Yaani Steve, this is how you disrespect me. Wewe na huyo Dorah wako mtanijua.
Hiyo ni uongo.
Oscario,
Wacha daktari aongee.
Oscario, hata mimi bali niko hapa niko na hasira ingine mingi.
Mami, yani
Nani anachukua maji ya choo anapigia mtoto
Mjukuu wangu
Unaona, nilikuambia je, hii familia.
chai? Na isitoshe mama, hii maji ya kuosha nyumba hii, sawa sawa, nikikwambia mtoto wako alikuwa anakunywa nitakuwa nimedanganya.
Hey, Steve naye hapa umevuka mipaka.
Steve.
Sikia sasa. Sikia sasa.
Yaani Steve, sasa maji ya choo.
Ulileta mwanamke kwa nyumba kutesa mtoto wetu.
Maji ya choo Steve.
Aache maji ya dispenser ampatie ya kuosha vyombo.
Mtoto anakunywa maji chafu. Madhe, nyamaza na uishingi huko.
We, hatuwezi mlete vitina
Nyamaza na uishingi huko.
Unaona?
hapa kwetu.
Oscario, sikuwa nimemaliza kuongea.
Ndio.
Huyo mama, huyo mama msichana
Huyo Dorah huyo.
anaenda anaongea maji, anapea huyo mtoto. Nikisema ameteseka, ameteseka. Amekunywa maji yenye mama ameogea, amekunywa maji ya dasta.
Steve.
Unanisikia?
Maji ya dasta mpaka. Steve.
Hata saa zingine anapikiwa chakula na hiyo maji maji. Unajua asubuhi akienda shule mama lazima ampikie chakula. Sasa mama anaamka anaonga hiyo maji anapeleka Kama ni mchele anapikia mchele, anamupikia mchele.
Hizi vitu zikifanyika unakuanga wapi? Na usianze kusema ujui juu ni bibi yako takataka.
Mimi wacha nikwambie. Wacha niseme, wacha niongee. Oscario, mimi hizi venye zenye mna the so called sijui daktari ama mnasema ni mimi mganga ama nini, mimi hizo vitu sijui.
Kuna udaktari hapa.
Sijui juu sasa mimi mwenyewe hata mimi nashangaa.
Huyu ni mtu wameonga.
Hivyo ndo ume neglect your fatherly duties mpaka haujui mtoto wangu anakunyishwa maji ya choo.
Mtoto akitayarishwa asubuhi unakuanga wapi?
Ai, maji ya choo.
Mimi nakuwa nimetoka kwa nyumba very early in the morning.
Steve, ngojea we utaona.
Very early in the morning nakuwa nimetoka kwa nyumba.
Ngojea utaniona.
Juu mtoto anaenda shule saa 1 huko.
Oscario, kuna maji ya barafu. Unajua maji ya barafu hii?
Yeah, ice.
Ice.
Daktari, unafanya nini?
Ninasema hii ni asubuhi mtoto akiamuka. Mtoto analazimishwa aonge na maji ya barafu asubuhi na mapema akiondoka shuleni.
Mtoto wangu. We Steve wewe.
Ndio maana huu mtoto saa yote ni kifua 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 Steve. Mtoto akioga na maji ya fridge ya ice unakuanga wapi?
We unaweza oga na maji ya fridge?
Wewe unaweza oga nayo?
We ni baba ama ni nini? We ni baba wa saa ngapi? Hebu tuambie. Steve, mtoto wangu. We are talking about my daughter. My daughter.
Hizi vitu zenye
Huyo mtoto we unajua nilimleba for I fucking labored for 24 hours Steve ndo nikuzalie. Ndo ukuja kukunyisha mtoto wangu takataka.
ona hizo vitu zenye daktari anasema. Mimi niwacha niwaambie, mimi nimewaambia nakuja kwa nyumba saa 6 usiku, natoka saa
Hakuna kitu unatuambia.
Steve, nikakwambia
9.
Hakuna kitu unatuambia.
nikae na huu mtoto ukaniambia utakuwa responsible, utakaa naye, mamako atakuja kukusaidia. Hivi ndivyo ulikuwa utufanyie.
Imagine si hakuna kitu unatuambia. Like truth be told.
Ndio daktari.
Nataka mama siku moja hata leo akienda kwa nyumba atoe mtoto mgongo vizuri, aangalie zile vimboko zimeanguka pale kwa mgongo yake. Huyo mtoto alikuwa anapingwa.
Nikipatana na mjukuu wangu amewekwa assault, huyo mama anaenda jela.
Alikuwa anapigwa.
Pamoja na wewe na mama yako.
Huyo mama anaenda jela.
Kuletea hapa.
Wewe na mama yako na hiyo takataka leo mnalala industrial area.
Huyu mtu mwenye mumeongana mkamleta kuja kudanganyana hapa.
Mimi hata mimi nashangaa hizi vitu, wewe hizo vitu zimekuwa zikifanyika wapi?
Unaweza enda na yeye.
Kwa CCTV zinaonyeshana hizi vitu kweli?
Wewe ukiwa kwa hiyo nyumba zinafanyika.
Wewe umekuwa wapi?
Utajua saa ngapi na umepewa bubwazi ya mapenzi.
Mnajua mnajitetea na hii CCTV na hii CCTV Oscar, hii CCTV imekuwa ikiharibika. Yaani every time nawauliza mbona kamera zangu hazioni? Dorah ananiambia CCTV imeharibika. Mpaka anatuma technician Steve, unamdanganya na pesa, kumbe mnanitesea mtoto. My only child. We mwanaume wewe, umepagawa, my friend.
Mimi huyu kwanza mmemtoa, ona wametoa wapi huyu?
Kwani wewe
My
Wamemtoa wapi?
una wakati unakaanga na mtoto wako mnaongea, unamsikiza, akwambia hata kutandikwa anatandikwa.
friend.
Tunakuanga na family Sunday, tunakuwa na
Family Sunday mnakuwa na yeye zenye mwanamke ako hapo.
Sunday what? Manyoya.
Hata huo mtoto wewe na mtoto wako hamwezi keti privately muongee.
Family Sunday manyoya.
Lakini mtaketi saa ngapi na priority yako ya kwanza ni huyu mwanamke?
Na mtoto wake.
Ndio daktari.
Chakula yenye huyu mtoto anakula na ule mtoto mwingine ni tofauti sana.
Steve, hiyo nyumba ni ya nani?
Na
Kidogo tu tusikize daktari.
huyu mtoto wa mama amekuwa akikula chakula mbaya. Sawa sawa. Na saa zingine hata amekuwa akinyimwa chakula. Ila ule mwingine nguo ananunuliwa, anafanyiwa mambo mazuri, anapelekwa nje. Huyu hatokangi nje. Huyu akitoka nje mama kindongo kimboko. Na nimekwambia uende uangalie mgongo wa mtoto. Kama nitadanganya hakuna vidonda, munikunjie sawa sawa. Mgongo ya mtoto imeumia, mtoto anateseka. Ila yule mtoto mwingine yeye maisha ni mzuri, anakula vizuri, babake anamtisha vizuri, anakula matunda. Huyu mwingine anakula vibaya na anakula vitu chafu. Ni sawa sawa. Na nikiangalia njinja yote ilikuwa ni kumaliza huyo mtoto.
Huyu mtoto.
Steve,
Na si ati ile kumdunga kisu unamuua. Hapa.
Pole pole.
Unajua ile kuwa mtu polepole. Ile watammaliza mtoto
Steve, ni
kwa
Naona mahali
umefanyia watoto yangu.
kumulisha sumu, wanamulisha sumu.
Naona mahali wametoa, unaona kudanganya hapa.
Sawa sawa.
Steve, ndio umetufanyia kwa mtoto wetu na pesa ni yetu.
Na Oscario, ili ni jambo la kushangaza. Sawa sawa. Na ni jambo kubwa. Na watoto pia walikuwa wameongea kwa sababu ya document na mapicha na birth certificate. Hiyo iko. Na huyo msichana mwenye alikuwa anatesa mtoto ndio anajua kiini ya hiyo mambo pale iko. Ila sitaki kuanguzia hiyo mambo ya document sana kwa sababu kuna jambo kubwa la hapa la kutesa mtoto.
Document atarudi, lakini ile jambo la kulisha mtoto hizi vitu zote na bado mwanamke anatembea vizuri, sidhani kama ni jambo la kufurahisha, si ndio?
Kweli daktari. Ndio daktari.
Na kama uko na uwezo mzee amupingie, kama una ana nini, mimi nitaleta msichana hapa.
Ilikuwa kuja hapa ndio mama June muone, lakini kidogo kidogo anasema sijui ameshikana kidogo kidogo ameshikana.
Pigie huyo mwanamke wako simu akuje hapa.
So
Shetani.
Mpigie simu.
kenye tu inaweza fanyika daktari, unaweza mvuruta kuja hapa uonge naye tusikie venye anasema, and then ikiwezekana utamgusagusa kidogo.
Anaitwa Dorah ama Dorothy?
Anaitwa Dorah.
Dorah kidogo tu.
Mtoto wangu anatesewa kwa nyumba nimemjengea.
Mimi hizi vitu
Mumeamua.
Aya, anakunja.
Anakuja.
Yes.
Sasa wacha tumgoje daktari, sababu unaelewa pia unajua uzuri yako lazima mtu pia ajitetee kivyake, aseme mbona alikuwa anafanya hizo.
Lakini hakuna utetezi wa kulisha mtoto na maji ya choo, hakuna utetezi. Hiyo ni roho mbaya, hiyo ni shetani.
Steve, unatazama kijana yangu
Hiyo inafaa ipingwe kiboko mara moja. Hiyo ni shetani hiyo. Na tukimaliza naye anaenda ndani hiyo. Hapana, mimi sitaki hiyo. Hiyo sitaki. Sawa sawa. Hiyo niko na hata
mpaka mtoto wako damu yako una naye.
Oscario, tangu tuanze kazi na wewe sijaisema hivi. Huyo lazima nimpinge kiboko. Hata kama nini ama nini, akijieleza vipi nimeona. Na huwezi sema mimi naona uongo. Sawa sawa. Tafadhali.